Nikiamka naweza fanya kazi zangu, nikimaliza ndio nije niwashughulikie. Bora uwaoshe vyombo vyao, uwapatie chakula, waweke na maji ambayo utaenda mpaka lunch. Maanake wakifika saizi ya kuuza huwajazii chakula, unawapa chakula kama mtu vile anavyokula asubuhi na mchana na jioni.
Oh.
Ndio unavyowapa.
Okay.
Kwa hivyo unaweza kwenda mahali popote.
Bora uwe umewashughulikia.
Bora uwe umewaacha na maji. Ukiwapatia chakula asubuhi, maji wayaweke maji mengi
Okay. Aha.
ambayo mpaka urudi ndio uje uwatilie maji tena.
Okay.
Kuna majira wakati hawa wanyama huwa wanawekwa sana na watu wengi, kwa sababu wanasema ni wakati kuko na soko, kama vile wakati wa Krismasi, hizi sherehe, wanyama wanawekwa wengi. Kwa hivyo zile soko inakuwa ni challenge, inapungua kidogo. Challenge nyingine ni kwamba wakati wa hii baridi nyingi, wakati wa mvua nyingi, vile vifaranga vikija, huwa ile baridi ikiwa nyingi sana, kwa wakati mwingine vinashikwa na magonjwa, kabla wakati wa kuuza vinakufa. Lakini hata tutashukuru.
Sisi kama Untold Farming Segment, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaangazia wakulima na wafugaji wadogo wadogo kama hivi mashinani, ili dunia ijue kile ambacho mnafanya.
Mfanya.
Sawa sawa, nashukuru sana, asanteni sana.
Sawa. Asanteni kwa kuja, karibu
Asanteni kwa kuja, shukran.
Nashukuru.
tena.
Hi, good people, good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, and of course, good Kilifi County, County 003. This is the Untold Farming segment, African Voice for Really Farming, Rural Enterprise, and of course, agriculture and food security. This is your host, Kazungu Samuel, and today we are bringing you a very, very interesting episode from Kokotoni Village here in Kilifi North Sub-County. Remember, when we talk about food security, we often talk about the modalities on how people generate food for their daily consumption and of course, as an entrepreneur towards making it in life. Now, the story I'm about to release to you here is about two women who have really taken into poultry farming here in the village and transforming their life through that initiative. It's a story worth telling, and guys, this is very, very interesting, and I hope you will enjoy. Remember, our women play a very, very important role in matters agriculture and food security. Their resilience towards such projects, very, very important. So, but before I do that, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly do me a great favor for that. Go to the channel, subscribe, and of course, hit on the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded into the channel. Guys, we need to reach at least 10,000 subscribers by the end of this year. Remember, we are in July now, and things really need to move on. A bigger shout to all those watching us from all over the world, those in the US, those in UK, those in Australia, those in Ghana, those in India, those in Tanzania, kina Kaka Blaza, those in Uganda. Here comes a very, very interesting story. You can't afford to miss this one of two resilient women here at Tezo in Kilifi County. Guys, when I introduced this program here, I told you about two resilient women here at Kokotoni Village in Kilifi North doing poultry farming. Now we are with one of the poultry keepers here. So mama, ukiangalia ile kamera uambie unaitwa nani, wajue tunaongea na nani, wale watazamaji wetu.
Kwa majina naitwa Marry Changawa, ni mfugaji wa kuku wa broilers na fuga kuku 100.
Okay.
Na saa hii niko loti ya 5. Sikuanza kitambo vile, lakini nashukuru Mungu hawajaniangusha, japo hiyo loti ya 4 nilipata challenge kidogo, lakini saa hii inaendelea vizuri.
Asante. So mama, si tunashukuru sana kwamba umeturuhusu tumekuja hapa kwako.
Karibuni.
Na labda utuelezee tu kuhusu huu mradi wako wa kuku. Tuchukue kidogo historia yako, ulianzaje anzaje mpaka ukaingia katika huu mradi wa kuku? Capital ilitoka wapi, mtaji? Tuanzie hapo, ulianza lini huu mradi?
Huu mradi nilianza Mwaka jana mwezi wa 10. Nilikuwa naupenda, lakini msichana wangu ndo alikuwa alianza kufuga hao kuku, lakini alianza wale improved, alafu akaja akaacha. Nikamsisitiza nianzishe, lakini akawa akakataa. Nikabaki hivyo hivyo na kusikitika, lakini siku moja nikaenda Gongoni, nikaenda kuambua mahindi yangu, nikapata mkaza ywafuga hao kuku. Akanambia nenda ukaanze, hawana shida hawa, hawatupi mtu. Ndio nikaja nikazungumza tena na huyo msichana wangu. Nilivyozungumza naye nikamweleza, alafu ndio akanipa hiyo capital. Nikaanza hiyo.
Unasema akakupa capital, labda ulianza na pesa ngapi?
Nilianza
Alikupa pesa ngapi ndio ukaamua kufanya mradi?
Alinipa 43,000. Nikanunua vyombo, nikanunua na chakula, nikanunua na hao kuku na madawa. Ndio nikaanza.
So tupitishe katika hiyo safari yako sasa. Unaanza mradi, hujajua soko liko wapi, lakini ulikuwa na matumaini. Kuliendaje sasa? Ukaanza sasa.
Nilivyoanza huo mradi nikaendelea, wakaendelea vizuri mpaka wakafika ile saizi ya kuuza, lakini wakapita kidogo, wakawa na kama wiki 6, 7 ndio nikapata wanunuzi, lakini wakaisha kwa muda, wakaisha wote kwa bei nzuri, na nikapata profit. Hata nikamlipa nusu, nikamlipa 10,000, nikamwanza hiyo pesa yake. Haya, alafu na mimi nikapata za kununulia tena, na saa hii inaendelea.
Okay. Wale kuku, maana unavyosema kwamba ulilipa, uliuza ukapata faida mpaka ukabidi ukaanza kupunguza, alishakupa kama deni kwamba
Alinipa kama deni, alisema atanipa lakini kama deni, hatanipa tu free.
alafu
Ndio na mimi nilivyouza nikapata profit, nikamlipa, nikabaki na profit kidogo ya kujikimu kimaisha. Halafu na ile capital pia nikawa niko nayo, nikanunua chakula, nikanunua na madawa. Na nikaendelea tena loti ya pili.
Vyema sana.
Haya, loti ya tatu kaendelea, loti ya nne ndo ikanipa kama hasara, lakini sikupoteza ile capital.
Unaposema ilikupa hasara, ni nini kilifanyika? Kwa sababu watazamaji wetu wanataka pia wajifunze katika hichi kipindi, yale uliyopitia ndo wasikosee.
Chakula nilinunua chakula instead ya 4 bags to 5 nikanunua 7 bags ambako kulikuwa hakuna wanunuzi wa haraka haraka.
Kwa hiyo una maana walichelewa kupata wanunuzi.
kupata Wanunuzi.
Ni nini kinafanyika kama hawa wanyama wamechelewa kupata wanunuzi?
Huwa kuko na wakulima walikuwa ni wengi waliokuwa wakifuga.
Ndio.
Sasa kule wako huku wamekuwa tayari, kwa hivyo huwezi kupata wanunuzi mpaka wale wa kununua mmoja mmoja, ndio unapata.
So na ni vizuri kwa sababu ninafurahia sana yale maelezo yako, lakini pia mtazamaji wangu nikataka ajue uliwauza kwa mfano ile first lot, unasema uliuza ukapata faida, ulipata faida kiasi gani? Kwa sababu nakumbuka ulikuwa umeanza na capital ya almost 43,000 hapo kuendelea, lakini baadaye ukaja ukauza kuku mmoja unamuuza pesa ngapi wakati wamekuwa tayari?
Unauza 550. Ukiuza 550 kama 75% huwa unapata profit nzuri, lakini ukiuza kwa 500 500 hao hutapata ile profit ambayo unatazamia.
Na kwa hiyo labda utuelezee pia vile mambo iko ili tupate uhalisia. Yule kuku anakugharimu kiasi gani mpaka wakati amefika unataka kumuuza sasa? Gharama zake huwa zimefika kiasi gani pale, kiasi kwamba ukiuza faida yake ni kama pesa ngapi?
Faida yake pale hukosi 10 to 15,000 hukosi Katika hao kuku 100.
Katika hao kuku 100? Ah, okay.
Hukosi.
Oh.
Na kwa sababu wewe umekuwa katika hii biashara umeona sasa, maanake tuseme hii ni lot ya ngapi ya kuku?
Ni Lot ya tano.
Lot ni fifth lot, eh?
Eh.
Kwa hivyo umeona hii biashara vile inavyokuwa kabisa.
Eh.
Sasa hivi soko lako liko wapi? Hebu tupatie general, soko lako huwa liko wapi? Sasa hivi una ready market ambao wakishakuwa tayari wanaenda ama bado ni ile unatafuta soko hapa na pale?
Kama hivi si watu wanaweza kununua. Unawaambia watu wale wa kununua mmoja mmoja, wale ambao wanauza sokoni pia unawaambia, unawatayarisha yani. Ili akikuuliza uko nao, umwambie eh, niko nao, nataka kuku fulani, manake wengine mpaka uwatengenezee. Nataka 15, nataka 20. Haya, wakienda kama vile huwa wamekupunguzia kile chakula.
Bila shaka ni inachukua juhudi kubwa kuwasimamia hawa wanyama. Labda tuambie gharama zake ni zipi hasa, huwa ni challenges gani ambazo unapitia katika kulea hawa wanyama? Labda tuanzie kwa chakula hapo, inakuwaje hasa?
Kwa chakula hawa ukiwaleta ni uwe na bagi moja ya Stigma, ile starter bagi moja hiyo inachukua 2 weeks. After 2 weeks, zile wiki 2 nyingine unawapa finisher. Sasa pale inategemea kama watakula bags ngapi, ni 1 to 5 ama ni 1 to 4 ama ni 1 to 3, inategemea vile watakavyokuwa. Maanake kila kuku huwa wako na breed yake. Na wengine wanaweza kuja wakawa wakubwa tayari, wengine bado ni wale wa kubambabanya.
Kubembeleza. Okay.
Alafu pengine waingie ugonjwa hapo pia watanini.
Okay. Hebu tuambie gharama za chakula sokoni kuko vipi?
Gharama za chakula ile bagi moja ni sahii ni 4000, sahii ni 4000. Wamepandisha kulingana na upandishaji wa mafuta. Lakini ilikuwa tunanunua 38.
So hii mambo ya bei ya mafuta pia imeathiri nyinyi katika biashara yenu.
Wamepandisha pia wao. Tulikuwa tunanunua 3850.
Wamepandisha.
Lakini sasa hii ni 4000.
Okay. Oh, so hiyo pia nayo sasa imewazidishia gharama kwenu sasa ku. Okay. Wewe umekuwa kwa hii biashara na umeona kabisa vile inavyoenda. Labda unadhani ni vitu gani ambavyo kwa mtu yoyote ambaye anataka kuingia katika biashara kama hii lazima afanye? Ukitoa ushauri kwa watazamaji wetu, kwa sababu unataka pia kipindi chako kikielimisha pia watazamaji wetu. Kwa mtu ambaye anataka kuanza poultry, kwanza hawa broilers, anafaa zingatie mambo gani?
Usafi, uwe na banda ambalo linaingiza ina ventilation nzuri, alafu usafi, uhakikishe usafi uko hali ya juu.
Usafi.
Na ile sawdust ukimwaga uhakikishe tunasemaje, unaichakura chakura baada ya kila mara. Sisi tulikuwa pale mwanzo nilivyokuwa nikianza nilikuwa natumia sawdust nyingi, magunia kama matano sita, lakini kwa saa hii niko na gunia mbili tu na nimebaki na nusu pale. Niko na gunia tatu na nimebaki na nusu. Huwa naichakura chakura na pale chini huwa kuna mabuu wanakula, wanachokora chokora wakila. Kwa hivyo hawa hawakunini sana na sawdust.
Umelipa deni la mtoto sasa? Ushamaliza kulipa?
Bado sijamaliza. Bado sijamaliza.
Kwa sababu biashara ni ngumu ama ni nini, ama wewe mwenyewe pia umeamua kuongeza mtaji labda kuendeleza biashara?
Kuna vitu vilikuwa vimeharibika, manake si alivyoanza yeye alikuwa amenunua vitu vyake, lakini sasa vile feeders na drinkers zilikuwa nyingine zimeharibika, ikabidi ninunue.
Wewe ni mama na ni mfano mzuri sana wa kina mama mashinani ambao wanafanya mambo kama haya. Mbali na juhudi nyingi ama na majukumu mengi ambayo uko nayo kama mama, unapataje muda wa kushughulikia hawa wanyama wako? Unajipanga vipi katika siku yako ya kawaida?
Nikiamka naweza fanya kazi zangu, nikimaliza ndio nije niwashughulikie. Bora uwaoshe vyombo vyao, uwapatie chakula, waweke na maji ambayo Utaenda mpaka lunch, maanake wakifika saizi ya kuuza huwajazii chakula, unawapa chakula kama mtu vile anavyokula asubuhi na mchana na jioni. Ndio unawapa. Kwa hivyo unaweza kwenda mahali popote.
Bora uwe umewashughulikia.
Bora uwe umewaacha na maji. Ukiwapatia chakula asubuhi, maji wayaweke maji mengi. Ambayo mpaka urudi ndio uje uwatilie maji tena.
Okay. Labda tuchukue kidogo hili banda ambalo tunaliona hapa, lilikugharimu pesa ngapi kulitengeza? Hili liligharimu pesa ngapi kulitengeza hili mpaka limefikia hapa linahifadhi kuku hawa?
Hili banda nitasema kwa sababu mabati nilikuwa niko nayo na yani tuseme mabati nilikuwa niko nayo, lakini hivyo vitu vingine vilinigharimu 20,000.
Ndio mpaka ikakamilika hivyo.
Ikakamilika, na leba ya fundi.
Lakini bila shaka hii imekusaidia vipi hii biashara? Imekusaidia vipi katika maisha yako ya kila siku?
Nashukuru imenisaidia kwa sababu nilikuwa kama nimekosa chochote vile mpaka nipigie mzee, lakini vile niko na hii biashara sikosi pesa yangu ya kuendea chamani, ya hata kusaidia mamangu sikosi.
Kwa hiyo hii imekuwa tu sehemu yako ya kuendeleza maisha yako. Okay. Aha. Na labda mipango yako ya siku za usoni, umeona biashara hii, umeona vile kuna potential. Mipango yako ya siku za usoni ni nini? Na una mwito gani pia kwa akina mama ambao wanakutazama pale, ambao labda wanaona mambo kama haya labda yanachokesha ama kitu kama hicho, unawaambiaje?
Wasichoke. Mama huchoki. Ukichoka umemaliza familia yako. Mama hachoki. Yaani usiseme kuchoka. Kuchoka ni kazi ya mama. Ukisema umechoka basi nani atafanya? Hiyo familia yako itafanyiwa na nani? Ni wewe mama, ujikaze, ujimudu ili usimamishe familia yako.
Uko na mwito wote labda kwa serikali, labda serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa, unadhani kwamba mnahitaji labda kusaidiwa kuendelea mbele na mchakato kama huu?
Kama iko nafasi ya kusaidia, usaidiwe. Kama hivi mimi niko na loti moja, nikipata msaada wa loti nyingine si nitashukuru.
Na umejipanga vipi sasa kukipanua hichi kilimo, kwa sababu labda kadri muda unavyoenda labda soko litazidi kuwa kubwa. Umepangaje kupanua kilimo chako hiki cha ufugaji? Umejipanga vipi?
Nimepanga niongeze loti ya pili, niwe na loti mbili. Nikileta hawa kama wamefika size kama wiki 2, nilete wengine mia, niwe sikosi soko hali, yani kuwe hakukosekani kuku.
Viewers, okay, when we talked to our first farmer, she talked about her plans and the future for poultry keeping in this village. Now we have the second farmer here. I remember these two women showcase the resilience our women in rural areas do in matters as poultry keeping here. So mama, ukiangalia kamera ile, waambie watazamaji wetu wajue tunaongea na nani.
Kwa majina ni Francisca Sanga katika kijiji cha Kokotoni. Nafuga sana hawa wanyama wa kuku wa nyama.
Okay. So mama, si tunashukuru sana kwanza umetukaribisha hapa kwako. Kijiji cha hapo umesema ni kijiji gani hapa?
Kokotoni.
Kokotoni. Asante sana. So watazamaji, huyu ni mama ambaye ameamua kufanya ufugaji wa kuku hapa katika kijiji cha Kokotoni. So mama, tuelezee historia fupi kidogo kukuhusu na ufugaji huu. Ulianza lini ufugaji wa kuku? Ulianzia hapa ama ulianza kwingine ama ukawaje?
Mwenzangu anafuga, ndo nikawa mimi nimejenga hii banda yangu naweka hawa kuku tu wa local. Lakini nikaingiwa na ule morali wa kwamba afadhali niweke wale wa wanyama kwa sababu soko lao liko haraka haraka, baada ya mwezi na wiki 2 unauza. So nikaanza na kuku 100. Na ile loti ya kwanza nikafaulu vizuri, nikauza vizuri, nikapata soko vizuri. So hiyo ndio ilinipa motisha ili kwamba niendelee kufuga wa kuku. Nikawa na banda la kuku 100, nikaongeza banda la kuku 200.
Kufikia sasa ninaweka kuku 200. Kuna loti ya kwanza naweka 100, wakisongea kidogo naweka loti ingine ili kwamba wasiwe mbalimbali hivyo. Nashukuru nimefanya hiyo kazi kwa muda wa zaidi ya miaka 2 kufikia sasa. Na nashukuru maana limenisaidia, limenipatia faida ambazo naweza kufanya mambo yangu katika jamii yangu. Kwa hivyo naona ni mradi mzuri ambao umenisaidia katika jamii yangu. Isipokuwa hata katika maoni yangu nilikuwa ninaomba, ni uwezo sina, lakini ningepata uwezo ningeweka hawa wanyama, alafu kuna wale wa mayai pia, lakini sijafikia uwezo huo kwa sababu niko na machangamoto nyingi ambazo zinanifanya sijafikia hapo. Lakini nikipata nafasi na uwezo, matamanio yangu ni kwamba niendeleze hata wale wa mayai. Kwa hivyo nikipata msaada mahali ambapo naweza nikasaidika, naweza kuendeleza na pia huo wa mayai.
Okay. Na labda kwa sababu umekuwa tuseme ni kama miaka 3 sasa ukiwa hapa.
Huu ni watatu.
Labda tu utuambie mtaji wako ama capital ya kwanza ulianza na capital ya kiasi gani, na sasa hivi ukiangalia mtaji wako umefikia kiasi gani?
Capital ile ya kwanza nilianza na 40,000. Nikanunua vifaa vile vya kulishia wale wa wanyama na kununua chakula na madawa na kila kitu. Na baada ya kuuza nikapata faida ya takriban 10,000.
Okay. Bila shaka ulifurahia sana kwamba angalau sasa ni
Ndio maana nikajipa moyo.
Mtaji wako wa kwanza uliupata wapi? Ni pesa ulizipata wapi? Uliomba mkopo benki, ulifanyaje? Ulisaidiwa ama wewe mwenyewe tayari ulikuwa una?
Niliomba mkopo mahali chamani kwa wakina mama kama mimi. Ndio nikakopa, nikatengeza, nikalipa polepole mpaka nilimaliza kitambo hiyo ingine. Nikachukua tena, ndio nikaanza ile ingine ya mia ingine. Lakini kwa sababu mahitaji ni mengi, sijaweza kufikia zaidi ya hapo.
Hii safari yako ya miaka 3 imekuwaje katika hii biashara? Je, labda umekuwa na furaha, huzuni, imekuwaje? Hebu tupatie.
Wakati mwingine unapata changamoto wakati wa soko. Kuna majira wakati hawa wanyama hawa wanawekwa sana na watu wengi, kwa sababu wanasema ni wakati kuko na soko, kama vile wakati wa Krismasi, hizi sherehe, wanyama wanawekwa wengi. Kwa hivyo zile soko inakuwa ni challenge, inapungua kidogo. Challenge nyingine ni kwamba wakati wa hii baridi nyingi, wakati wa mvua nyingi, vile vifaranga vikija, huwa ile baridi ikiwa nyingi sana, kwa wakati mwingine vinashikwa na magonjwa, kabla wakati wa kuuza vinakufa. Lakini hata vikifa pengine si ni kawaida ya biashara.
Ndio.
Wakati mwingine unapata hasara.
Wewe ushawahi kupoteza wanyama?
Nishawahi kupoteza. Kuna mwaka jana nilipoteza takribani vifaranga 20 kabla sijauza.
Hiyo bila shaka ilikuwa hasara kubwa sana.
Lakini mali nilipata. Lakini sikupata faida.
Lakini tukio lile la kupoteza vile vifaranga lilikuuma kiasi gani?
Sana. Liliniuma sana kwa sababu sikupata kitu ule muda. Ni kama nilienda bila. Fanye kazi na hakuna mshahara. Inakuwa ni hali ngumu.
Wewe ikabidi ukajikaza tena kwamba wacha niendelee.
Wacha niendelee Kabisa.
Kesho ni siku.
Lakini nashukuru hata sasa hii nikiweka wanaweza kufa pengine mmoja, wawili ama wakizidi ni wanne. Pengine kwa sababu ya hali ya magonjwa, hali ya hewa na lakini imenipa moyo kwamba naweza nikaendelea zaidi na zaidi.
Wewe ni mama, majukumu mengi tu ya kifamilia, kijamii. Unapangaje muda wako kuangalia wanyama wako? Programu yako ya siku inaanzaje na huwa inakuwa vipi mpaka jioni?
Huwa asubuhi nikiamka nashughulikia tu wanyama, kama ni vyombo nivioshe, niwekee chakula, alafu nawaacha. Narudia shughuli zangu za nyumbani, kama ni kupika, ni kuosha vyombo, alafu baada ya kama masaa mawili matatu nakuja kuangalia kama bado wako na maji, kama bado wana chakula, niwaongeze. Baada nawaangalia kila baada ya masaa 3, nahakikisha wako sawa.
Okay. Wewe ni mama huko kijijini na naweza sema Baadhi ya wamama jasiri ambao umeamua kushika kabisa kilimo na kujipa shughuli. Ni kitu gani kinakupa nguvu ya kuamka kila asubuhi na kuangalia hawa wanyama wako? Ni nini kinakutia motisha kabisa?
Ni ile mapato ambayo unapata kutokana na hao wanyama, na pia ninajipa jukumu la kwamba nikiwa nimeamka ni mzima, ni lazima kuna kitu nifanye ili kwamba nipate kitu, ili kwamba kusaidia katika jamii.
Okay. Na labda uko na mwito gani kwa mama ambaye labda anaona mambo kama haya ni kwake haiwezekani, labda kwa vijiji kama hivi, labda wanaona labda kazi tu labda ni kulima lima mboga kidogo kulima, lakini wewe umechukua mkondo mwingine tofauti ambao labda una gharama nyingi na una sema si rahisi. Una mwito gani kwa watu kama hao ambao wanadhani haiwezekani?
Huwa nawaambia inawezekana. Hata katika vikundi vile vya kina mama tukikutana, nawaambia ambaye anaweza na yuko na nafasi, anza huu mradi, hautakuangusha. Lakini ni kidogo sana ambao wamechukua hiyo nafasi. Kwa hivyo huwa nawaambia na nawaelezea ile faida yake.
Tuelezee kuhusu soko la hawa wanyama uko na ready market ambapo wakishakuwa tayari hivi, kwa mfano sasa hivi unatarajia kuuza lini hawa ambao wako hapa?
Hiyo wiki ijayo ikiisha, kuanzia Jumatatu kufikia Ijumaa tatu kama leo, itakuwa wako tayari.
Soko lako liko wapi?
Soko langu huwa liko hapa karibu Tezo. Alafu kuna wengine huwa wanaenda Chumani, kuna wengine ni hawa wa hapa karibu. Kwa hivyo huwa wanakuja wanachukua.
Okay. Labda kuna wakati labda unafikiria kwamba "Ah, mbona nikaanza hii biashara?" Je, kuna wakati unaona kidogo unakuwa na maswali ama kwako imekuwa smooth kabisa kwamba lazima kupambana hapa?
Ni lazima kupambana. Ndio maana najukumika kila siku. Sija kufa moyo wala sijajuta kwa nini nilianza, kwa sababu najua ni nini ninafanya.
Okay. Na katika ile loti ile ya wale kuku 100 ukishauza faida yake ni kama pesa ngapi kwa pamoja?
Wakiwa vizuri na wakienda vizuri, wasife na soko liwe na wakati mzuri, napata zaidi ya 10,000.
Kama faida yako kabisa. Na mali iko pale.
Mali iko pale pale.
Okay. Oh. Hebu tuelezee kuhusu because wakulima wengi ama wafugaji wengi ambao tumeongea nao wamekuwa wakilalamika kuhusu bei ya wisho ama chakula cha kuku, wanasema iko juu sana. Kwako wewe iko shwari ama ungetaka pia ipunguzwe kabisa ile?
Ipungue. We mwanzo wa kuanzia huu mwaka wamepandisha hiyo, wamepandisha hizi vyakula, wishwa, haya madawa, yaani kila ukienda kumeongezewa kakitu. Ikifika wakati wa kuuza unapata wale wateja wanakuja na bei hiyo hiyo. Ukijaribu kubana, wateja wanaenda upande mwingine.
Wanapotea.
Sasa wakienda upande mwingine, wewe nao unabaki na kuku, na kadri vile unavyobaki nao wanazidi
Kukua.
Chakula wanatia hasara, Wanaleta hasara kwa chakula.
Wanakutia hasara, wanakuwa ni tena. Kwa hiyo Kimsingi hawa wakishafika wakati wa kwenda ni waende.
Ni waende.
So ni wewe upigane na soko upate.
Vile,
Hii bila shaka ni changamoto pia at certain level.
Kabisa.
Okay.
Hiyo ya soko na hiyo ya bei za vyakula, changamoto kubwa sana. Na wale wa madukani ukiwaambia, wanasema pandisheni bei kuku. Na ukipandisha bei kuku, pengine mwenzako amepale yuko na wake wana zaidi na anataka auze amalize. Sasa wanakimbilia kule kwa ile bei ambayo itakuwa iko chini. So inakuwa ni challenge kupandisha bei, inakuwa ni
Wewe ukiamka asubuhi na ukiingia kwa banda lako ukiangalia kuku wako wakiendelea vizuri, ni nini kinakuja kwa roho yako?
Kuzidi kuendelea kuwa yani kuwa mkulima katika huo ufugaji kabisa. Na ni vile sina uwezo, lakini ningekuwa na uwezo ningekuwa na banda hapa, banda hapa, banda hapa. Hawa wakiisha hawa nauza, alafu kule niwe na banda lingine liko na niokote mayai, maliza kupatia wisho hawa naenda kuokota mayai, wateja wa kuku wakija niwapatie, wateja wa mayai wakija niwapatie. Hiyo inakuwa inanipa matamanio sana.
Kwa hiyo kimsingi Kuna fursa nzuri tu ya kupata mafanikio kupitia kilimo hiki Kama vile umekiona.
Kabisa. Naweza, kuna uwezekano.
Okay. Aha. Na sasa labda miaka 5 ijayo tukirudi hapa tena, labda tumuone mama amepiga hatua kiasi gani. Ndoto yako ni nini hasa? Nataka kuachieve nini?
Nataka yani kuendelea zaidi ya pale ambapo nimefikia.
Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa maanisha kwamba labda uongeze mtaji ufanye nini?
niongeze Kabisa. Hata kama siongeza mtaji, lakini akipata mtu akiniongezea mtaji
Okay.
nitakuwa na amani kabisa kabisa. Kufikia sasa ni pale ndo nimefikia. Lakini matamanio yangu si pale, ni vile iko pale tu, lakini matamanio yangu ni kwamba niendelee zaidi.
Okay. Ni jambo la kufurahisha kuona kwamba kina mama mashinani wamejikita katika juhudi kama hizi. Na mimi ningetaka kuwashukuru sana kwa kujitolea kwenu kuhakikisha kwamba mnafanya kilimo hiki cha kuku.
Ufugaji wa kuku.
So viewers, I think the two women you see here are a great example of resilient women trying their poultry venture in this rural village here at Kokotoni. So mimi nawashukuru sana kwa kutupatia fursa kuja na kupiga picha shughuli zenu, na tutaambia pia tutaweka nambari zenu pale kwa watazamaji wetu ambaye angetaka labda akitaka kuja kununua kuku, angetaka labda kuona vile atawasaidia hapa na pale, basi itakuwa pia ni fursa nzuri ya nyinyi kuendelea mbele. Sisi kama Untold Farming Segment, lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaangazia wakulima na wafugaji wadogo wadogo kama hivi mashinani, ili dunia ijue kile ambacho mnafanya.
Mfanya.
Sawa sawa.
Sawa.
Nashukuru sana.
Asanteni kwa kuja.
Asanteni kwa kuja.
Karibu tena wakati
Shukrani.
Asante.
mwingine.
Asante sana, shukrani sana. Good people, good viewers, I think you have really enjoyed this episode of these two women here. Our mothers do great in matters agriculture and food security. You see, the two women we have just interviewed here at Kokotoni Village in Kilifi North Sub-County are a good example of resilient women. They have gone all against odds to start poultry farming in this village, and their story is full of success. Of course, several hindrances here and there, but that does not limit them from achieving their goals. My name is Kazungu Samuel, and this has been the Untold Farming segment, coming to you from Kokotoni Village here in Kilifi County.